Muda wetu umetimia, kwa hiyo tutaanza katika maombi. Tusimame ili kwamba tupandishe bendera yetu katika maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote kwa neema yako ya kutujalia kuwepo mahali hapa kwa jioni ya leo. Tunakuwa katika nyumba yako Bwana, uanze pamoja nasi, mkono wako tubariki. Bariki wale wote ambao wangali njiani, ili kwamba sisi sote tupate kujumuika ili kukutukuza Bwana wetu Yesu Kristo, maana umetujalia kupata siku hii ya leo kwa neema yako Bwana Yesu. Utuongoze katika mambo yote, utukubalie katika ibada hii Bwana, ujitekee mateka kwa jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Utukaribie katika mambo yote, maana tuko katika hema yako Mungu. Utujalie katika mambo yote Yesu, kupitia uwezo wa jina la Yesu tuombe na kushukuru Mwokozi wetu, amena. Tutakwenda kuimba wimbo wa msamaha, na baada ya huu wimbo tunaingia katika maombi ya pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor atamalizia katika maombi ya msamaha. Msamaha, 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 twakuomba msamaha, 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 twakuomba msamaha, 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 twakuomba msamaha, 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 twakuomba msamaha. Rehema, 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 twakuomba rehema, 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 twakuomba rehema. Takaso, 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 twakuomba utakaso. Takaso, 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 twakuomba utakaso.
Tunasifu jina lako Bwana, tukisema asante na shukrani za dhati kwa wewe wewe Bwana Mungu.
Baba Mungu wa kuimba na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu tu mbele ya uso wako Bwana, tukitambua na kujua Bwana ya kwamba ni mengi tuyafanyayo, ni mengi tuyawazayo, ni mengi tuyasemayo, ni mengi Bwana ambayo yako kinyume cha mapenzi yako Bwana.
Tunakuja mbele zako tukisema asante na shukrani kwa kuwa sio kwa mapenzi yako, sio kwa mapenzi yetu, mapenzi yako. Acha tuseme asante na shukrani kwa ulinzi ulienda kuonyesha kwetu katika usiku tulipolala, tulilala tututambua, lakini kupitia neema yako, kupitia uwepo wako, kupitia nguvu zako, Bwana tumefika mpaka mahali hapa.
Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema, njooni tusemezane, njooni tusemezane, na dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
Acha tuseme asante na shukrani. Tunaomba uwe pamoja nasi katika ibada yote nzima, tunaomba kutuonekana kwetu, tunaomba kusafisha makosa yetu,
Oh Yesu.
zitakuwa nyeupe kama vile theluji.
tunaomba kutusamehe makosa Mungu. Tunaomba uwe pamoja nasi katika ibada yote nzima, katika jina lako Yesu Kristo.
Na ndio maana kwa muda kama na huu Bwana tunakuja mbele za uso
Tunaomba uwe pamoja
Oh Yesu.
wako tukiomba rehema machoni pako, tukiomba rehemu baba aliye mahali hapa, rehemu mama aliye mahali hapa, rehemu vijana na watoto, sote Bwana tupate kibali machoni pako.
nasi, uende kutulinda. Tunaomba rehema kutusamehe makosa yetu, maana sisi tunatenda dhambi kila siku, tunatenda makosa mbele zako. Katika matendo yetu, katika familia tunakuwa makosa Bwana, tunakuwa tunafanya sisi mbele zako, tunaomba kutusamehe, uende kuturehemu Bwana Tunasema asante
Ututakase na kutuosha kwa damu yako, utusafishe kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Tunaomba uende kutuosha na kutusafisha makosa tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo.
Bwana, itutakase na kutuosha, itukubali kimbilio, itukubali Bwana, ikubali maabudu yetu, ikubali Bwana ibada yetu ya siku ya leo. Acha kila mmoja na wale ambao bado wangali njiani waingiapo mahali hapa Bwana, wakute wingu la damu yako imetanda hema mahali hapa, ili utukufu kurudilie wewe. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Tutaendelea kubaki wima. Tutaimba kawimbo kadogo kakemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu, na mama pasta atamaliza katika maombi. Utukaribie Baba, tunakuomba.
Saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi. Saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi. Saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi. Tukaribie Baba, tunakuomba.
Karibie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Tukaribie Baba, tunakuomba.
Oh, saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi. Oh, saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi. Oh, saa imeenea Baba tenda kazi, inaenea Baba tenda kazi.
Baba, mbele ya kila jambo Bwana, kimbilio, tunainua na kubariki jina lako kimbilio kwa kutufikisha tena na muda kama na huu.
Oh Yesu Kristo.
Tunasema asante mfalme wa karibu kwa kuwa uko pamoja nasi kimbilio kuanzia Bwana wiki nzima ulikuwa pamoja nasi, na ndio maana Bwana tumetambua ya kwamba hatuwezi tukaenda Bwana usipotubariki Bwana.
Yesu Kristo, tusaidie Bwana wetu. Yesu tusaidie Bwana wetu. Roho Mtakatifu ajidhihirishe, azidi kuonekana kimbilio yao.
Ndio maana tunaalika Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho Bwana ya ibada hii kimbilio.
Oh Yesu Kristo Bwana, tubariki Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Usije lituacha na kutupungukia kamwe, bali Bwana, kwa maana Bwana tukijiongoza wenyewe kimbilio tutafanya vitu visivyoeleweka, lakini Bwana tukiongozwa na wewe Bwana tutaendelea vizuri na tutamaliza safari yetu salama kimbilio.
Yesu tusaidie katika jina tuliza na Yesu Kristo Bwana wetu tusaidie. Yesu Bwana tusaidie. Asante Yesu.
Asante kimbilio kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, utaendelea kuongoza nyimbo pamoja maombi, utaongoza pia mwimbaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Yesu tusaidie katika jina lako. Kwa jina la Yesu.
Vile vile tunaendelea kukemea nguvu zote za giza, nguvu zote za magiza, roho mbalimbali, fujo yote mbalimbali tunaikemea na kuiharibu na iteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Yesu. Yesu Kristo.
Tunaalika utulivu kutoka kwako, tunaalika kimbilio, kila kitu kuendelea, ibada kusonga mbele kwa amani na salama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba hivi na kuamini, amina.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo tunaweza tukakaa. Tunasema karibu nyote ambao umepata neema hii ya kuwepo katika nyumba ya Mungu kwa jioni ya leo. Nadhani katikati yetu hatuna mgeni, na kama kunakuwa na mgeni anaweza kusimama ili tuweze kumkaribisha. Kama unakuwa mgeni, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, unaweza kusimama ili tukukaribishe. Wadada wetu pale, mko wageni? Okay, asante. Karibu sana na Mungu awabariki. Na kwa hiyo tunaingia kwenye kipindi cha kuleta shukurani mbele za Mungu. Kama unakuwa na shukurani au ushuhuda, unaweza kusimama ili kwamba upate kuileta mbele za Mungu. Kama unakuwa na shukurani au ushuhuda, karibu sana.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Oh, shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya. Na mimi namsimama kumsifu Mungu wangu kwa makuu na maajabu alinitendea hii wiki. Niko najisikia niko mzaifu, gripe nanipiga na kunyumba madhaifu ya magonjwa, mkubwa yangu, bofre yangu, kaka yangu, tunatoka tumbo moya. Hii masiku sikukuwa najua kama nilikuwa sikia kama nitasikia habari mubaya. Fatana gisi nilikuwa najisikia na hali zenye viko amo, walikuwa mhali mbaya sana. Pamoja walikuwa maserumu za kinine na zingine za mai na walikuwa mauchiuchi kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu walimaliza hii wiki Bangali hai, bangali mpumzi ya Mungu. Na mtoto wa mkubwa yangu alikuwa na mtoto akamfisha. Kwa mkuniona siku ya Mungu sikuingia, nilikuwa nakata kilio. Mtoto wa mkubwa yangu alifishaka mtoto siku ya posho, bakamzika siku ya Mungu kama ya leo. Ndio maana sikuingia siku ya Mungu. Kwa hiyo ndio majaribu ninakumbana nayo kwa hii masiku, lakini najua Mungu tunayeomba usiku na mchana ataendelea kunitetea na watakuwa wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ule alisikia habari mbaya kwa ajili ya mimi akaniombea na akanipongeza. Mungu amubariki. Asante sana.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Oh, shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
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 Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu, kumuonesha Mungu mahitaji yetu. Mungu anajua hitaji la kila mmoja wetu, na pia tutakwenda kuleta kumshukuru Mungu kwa kuwa ametulinda katika juma hili lote ambalo limekwisha kupita. Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu, huyo mtu ataomba kwa ajili ya shukrani na kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu. Mungu anajua tunahitaji nini mbele zake. Kwa hiyo tunamhitaji tate yake ya Esther aombe Mungu. Karibu sana kwa maombi tate yake ya Esther, kushukuru Mungu na kuonesha Mungu mahitaji yetu. Karibu sana.
Amen.
Haleluya. Asante sana. Kwa hiyo tunakwenda kukaribisha waimbaji wetu kuleta nyimbo mbili na wataunganisha kwenye sifa na maabudu. Tukomboe wakati wetu. Karibu sana.
Njia kubwa ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawa nyara pamoja na wenye majivuno. Wenye kutumainia Bwana ana heri. Wenye kutumainia Bwana ana heri. Tajiri na masikini, Bwana ndiye aliyewaumba. Mtu mwenye akili anaona uovu na kujificha, lakini wajinga wanaendelea mbele na wanaumia sana, na wanaumia sana, na wanaumia sana. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko fedha na dhahabu.
Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe. Njia zote za mtu ni safi kwa macho yake mwenyewe.
Bwana amepima roho yako, wekea Bwana kazi zako na mawazo yako. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya. Hata waovu kwa siku ya ubaya Bwana amefanya. Tajiri na masikini, Bwana ndiye Raha Na starehe katika Yesu.
Kwa Yesu.
Hosiana,
Turudi wewe Imana.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Baba walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea.
Yaendelea, injili yaendelea.
Yaendelea,
Yaendelea, injili yaendelea.
Yaendelea, injili yaendelea.
Songa mbele, injili yaendelea.
Yaendelea, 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 injili yaendelea.
Moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, moyo wangu umekupenda, ninataka ukae nami. Moyo wangu
Twende nyumbani mwa Bwana.
Imba, imba waliponambia, twende sote nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana,
Oh, twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
twende, oh, twende,
nyumbani mwa Bwana,
twende, twende,
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana,
twende, oh, twende sote, twende.
nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana.
Asante sifa na heshima
Unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili Mungu wa kuinua na kujenga. Tunao kila sababu ya kuliabudu jina lako, tunao kila sababu ya kulisifu jina lako, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe. Asante Bwana.
Jina lako liinuke kimbilio, jina lako litukuzwe, milele na milele kimbilio.
Oh, haleluya. Moyo wangu tulia ukae Unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili maabudu.
Ndani ya maisha yetu, pokea sifa na heshima.
Baba, tunaliabudu jina lako Baba, tunakutukuza na kusifu Baba, tunakuinua na kulitukuza jina lako.
Asante Asante Bwana, sifa na maabudu Bwana ni zako kwa siku ya leo.
Tunasema acha upewe sifa, tunasema acha uhimidiwe, tunasema acha uinuliwe.
Jina lako
Asante Bwana, asante kimbilio, asante Jehova, asante Bwana, asante Mwokozi, asante Muumba wa mbingu na nchi.
lako Bwana litukuzwe, liinuke juu Bwana, oh, liinuke juu msaada wetu. Sisi tushuke chini, oh, utukufu ni wako milele na milele Bwana.
Uabudiwe, uinuliwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe kimbilio, utukuzwe shawishi, utukuzwe Shaddai, utukuzwe kimbilio.
Utukufu ni wako kimbilio, utukufu na heshima ni zako Bwana.
Tunaliabudu jina lako, tunalitukuza, tunalisifu.
Mchana wa leo pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu kutoka midomoni mwetu kimbilio.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana.
Mungu Asante msaada wa karibu. Uko Mungu unatosha na hakuna kama sisi, hakuna aliye.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kabisa kumsifu Mungu. Kwa hiyo mara moja tutakwenda kumkaribisha mhubiri wetu na tunamwalika mtumishi wa Mungu Jile kumwombea. Karibu sana kwa maombi.
Asante Baba, asante Yesu Kristo kwa maana kimbilio. Bwana majeshi, tunakuita tena kwa sasa hivi Papa, kwa maana tunajua wewe msaada, wewe msaada wetu. Bwana, tunaleta mtumishi wako Bwana mbele zako. Yesu Kristo, msaidie, ni chombo chako Bwana, ukitumikishe jinsi unavyotaka. Yesu Kristo, neno lote takalonewa kwa mchana wa leo, acha Baba lipate kuwa msaada katika maisha yetu. Acha Baba lipate kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Baba, kwa maana utakuwa pamoja naye, utamtumikisha kama chombo chako. Tunaomba yote Baba, kwa maana mimi najua unaweza na unatosha. Mungu wa majeshi bariki na wewe, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Tunamshangilia mtumishi wa Mungu kwa makofi yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi salimia watu wawili ambao wako karibu yako, waambie karibu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina imani ya kwamba umekwisha kuambia watu wawili ambao wako karibu yako ya kwamba karibu katika nyumba ya Bwana. Yakobo, tuwashie haya mataa haya mengine nayo kule nyuma ambako uko mke wako kule. Haya ya chini haya. Ufinye tu hapo.
Tunakizimisha.
Umezimisha. Juu hiyo ingine, hiyo ingine ya katikati ufinye tu katikati hapo. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Nina imani ya kwamba wiki kesho hizi spika zetu zinakuwa kama vile ndogo, kwa hiyo Mungu akituwezesha wiki kesho tunaongeza zingine spika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongeza zingine wiki kesho, tunaongeza zingine spika hapo, na ngoma yetu kama vile imeshaharibika kweli kweli. Kwa hiyo wiki kesho, kuanzia wiki kesho tutakuwa na sadaka, na kikapu chetu cha sadaka kitakuwa kinakuwa kila Jumapili. Kwa hiyo hakikisha kuja na kitu kwa ajili ya kumpatia Mungu Jumapili. Haleluya. Unaweza ukatoka mnyumba kumwambia Mungu, napeleka hii sadaka yangu kanisani, ninahitaji unifanyizie jambo fulani. Unajua watu wa zamani walimjaribu Mungu kwa kutoa. Haleluya. Walimjaribu Mungu kwa kutoa. Na angalia, Biblia inasema heri mkono utoao, kwa maana ule ndio unaobarikiwa. Na hii sheria Mungu hakuitia kwa wamaskini, kwa eti ni Wakristo tu. Hii aliitia kwa ulimwengu wote mzima. Heri mkono unaotoa, maana ule ndio ubarikiwa. Na ndio maana mnakuta awe Muislamu, awe mpagani, awe nani, akikuwa tu na moyo wa kutoa lazima afanye nini? Abarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo na sisi Wakristo tujue siri hiyo na tujifunze siri hiyo ya kutoa. Kwa hiyo kuanzia wiki kesho tutakuwa na kikapu chetu cha sadaka kwa ajili ya kumtolea Mungu. Mtumishi wa Mungu Fili, hizi siku hatuko pamoja naye hapa kwa sababu alikuwa mapumziko ya miezi mitatu, ndo alikuwa hatumiki kazi yoyote ile ya Mungu. Alikuwa Mkristo kama Wakristo wengine ili apate kurefresh akili, maana alitumikia kanisa kwa muda mrefu bila kuchukua mapumziko ya muda mrefu. Kwa sababu hiyo, muda si mrefu tena amesharudi kwenye mapumziko yake. Ni matumaini yangu na yako ya kwamba muda si mrefu, Jumapili zinazokuja hapo tutakuwa pamoja naye baada ya kumaliza safari alizonazo. Maana unajua unaporudi ndani ya office baada ya holiday, kwa wale ambao mlishawahi kutumika, unajikuta kwamba unakuta office vitu vyote viko vurugeni, kwa hiyo unaanziaga tena upya kuvipanga. Haleluya. Ndio maana bado angali bize. Sawa, tunaendelea na somo ambalo tuko tunajifunza, ambalo ni somo kubwa, kila mmoja anajua. Nilisema kwa muda mrefu tutakayokuwa nikisimama nitakuwa nafundisha kuhusu somo linalosema uchumi na Ukristo. Maana hivi vitu viwili lazima viendane, Ukristo na uchumi utembee vizuri. Uchumi wako na Ukristo wako viendane. Ndivyo gisi Biblia in Mungu anavyomwambia, Paulo anavyomwambia mtoto wake Timotheo na Filemon ya kwamba gisi unavyofanyikisha kiroho, ninapenda ufanyikishe kiroho kama vile gisi ufanyikishe kimwili kama vile gisi unavyofanyikisha kiroho. Haleluya. Unajua tu kwa muda mrefu tumekuwa tukidanganywa sana na mafundisho ya uongo kiasi kwamba Wakristo wengi na waombaji wengi ndio wamaskini wa hatari, kiasi kwamba wavahaji wa manguo ambao yameshapigwa mazigzagi, yameshashonwa, unakuta ni TC lakini huko imeshonewa iko juu nini, jeans imebandikwa pale majinsi, unawaza saa vile ni mataa. Ni sisi waombaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshindwa na kutambua, tumeshindwa na kuelewa. Unakuta Wakristo wengi makanzu, makoti, nguo Mkristo anavyokwenda kununua, unafikiria je, hii nguo alienda kujiuzia mwenyewe musoko ama hii nguo walimpatia? Kama unapenda kuangalia, uende uandike tu mkutano, msongamano wa Injili Baraka, msongamano wa Injili Gisenya, msongamano wa Injili Remera. Siko ninawacheka ama sijasema wao ni wanani, hapana, bali ninasema kuna jambo fulani ambalo limekosekana. Haleluya. Walisahau ndani ya Biblia inasema ya kwamba tutakula kwa jasho na atafutaye ndiye atapewa. Tukakuwa matajiri kiroho, tukashindwa kutafuta na utajiri pia wa kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia watumishi wakubwa ambao wako katika ulimwengu huu, ni wale ambao walijua kumtafuta Mungu kiroho na wakajua kutafuta mahitaji kimwili. Alafu ukienda Tanzania, hao watumishi wote wakubwa wenyewe unajua Tanzania, ukisikia Tanzania mtumishi ni mkubwa, wewe ukamuulize, haikalii tu kazi ya Mungu. Haleluya. Utasikia analima mpunga, yuko na kahawa, analima viazi, yuko na mashamba ya mavoka. Tuna huyu Masanja. Ndio Masanja, mlimaji mkubwa wa mpunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyane. Kwa hiyo na wewe mtoto wa kanisa la Neema, lazima ujue ya kwamba Ukristo wako na umaskini, Ukristo wako na uchumi wako lazima vienende. Maana mtumishi wa Mungu unapokuwa uko tajiri kiroho, alafu uko masikini kimwili, kanisa, viongozi watumishi wanakuongoza jinsi wapendavyo. Haleluya. Yule mwenyewe anakubariki kila kitu, ndio anapenda iongoze kanisa. Lakini wakati unapokuwa umetambua hii siri, unakuwa umefanikisha, unakuwa unatembea kadri ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa haraka haraka tu nikukumbushe yale ambayo tumekwisha kujifunza. Tumekwisha kuona kwamba si mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya Mungu ili sisi ambao ni Wakristo au watumishi wake au watoto wake kuishi au tuwe maskini. Si mapenzi ya Mungu sisi tuwe maskini. Tumekwisha kulitazama hilo jambo na tulisema ya kwamba katika somo hili kuna baadhi ya mafundisho madogo madogo tutakayoyachukua na tutakayoyaongelea, ambao katika somo hili, somo la kwanza tuliloliangalia siku zilizopita ilikuwa ni kwa nini si mapenzi ya Mungu tuwe maskini, na tukapata majibu kwa sababu gani sio mapenzi ya Mungu sisi tuwe maskini. Haleluya. Baadhi wapo wajibu tulizozipata ni kwa sababu Mungu alituambia wazi akasema ya kwamba eti yeye Mungu ndiye atupatiaye sisi nguvu za kupata utajiri. Nadhani mnakumbuka eti Mungu anatupa sisi nguvu za kupata utajiri. Sasa kama yeye anatupa sisi nguvu za kupata utajiri, kwa nini sisi tuwe wa maskini? Maanake kuna jambo ambalo haliko vizuri au kuna jambo ambalo halijakaa vizuri. Tukasema tutaona wengine mafundisho ambayo inasema mafundisho mane yasiyo sahihi tunayopashwa kuyatambua katika ulimwengu huu, na nani anayeupenda uokovu wa kimaskini na utajiri wake Kristo usiopimika. Sasa somo la kwanza hilo tulijifunza, tukaelewa kwa nini si mapenzi ya Mungu tuwe maskini. Na tukasoma sehemu tofauti tofauti. Pia tukatambua ya kwamba kuna sababu nne. Kuna sababu nne ambazo zinaweza zikasababisha sisi tukawa maskini, ambazo tulizotizama. Sababu ya kwanza tukasema ya kwamba sababu moja inayoweza kufanya mtu awe maskini ni kwa sababu ya ni nini lengo au lengo gani ambalo Mungu analo kwa ajili ya maisha yako. Ili Mungu atupe utajiri, ili Mungu atupe kipato, ili Mungu atupe uchumi, anakuwa na sababu kadhaa ya ule uchumi katika maisha yetu. Na kukwepesha ule uchumi katika maisha yetu unaweza ukasababisha sisi tukaisha maisha ya kimaskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afrika unakuta baba alikuwa maskini, anamuomba Mungu sana. Baada ya kumuomba Mungu sana, Mungu kampatia kazi. Baada ya Mungu kumpatia kazi, kampatia na utajiri. Baada ya Mungu kumpatia utajiri, naye kasema hivi, gisi umenipa utajiri, wa malaya wote wa ulimwengu wa hapa pote wakutambue. Pesa zote zinakuwa zinaingia zinaenda kwenye wamalaya, na watoto wako huku wakilala na njaa. Mwisho wa siku Mungu anasikia kilio cha wanani, cha wale watoto, na wanafanya nini? Wanakufukuza kwa kazi. Tafuta kazi nyingine, hakuna kupatikana. Unaweza ukawa maskini kwa sababu ya kutokujua lengo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ulipotoka ulimwambia Mungu ya kwamba mie naenda Bulaya, hii kwaya mie nitaitunza, hii kwaya mie nitakuwa nawanunulia mauniforme kila siku, mtakuwa mnabadilisha uniforme. Alafu baada ya kufika Ulaya hata na uniforme ya kiongozi wa kwaya hauyanunuaka hata na moja. Haleluya. Jiulize, lengo na kusudi la Mungu katika maisha yako ni lipi? Maana maandiko matakatifu yanasema yule aliye mwaminifu kwa madogo ndiye atakayekuwa mwaminifu kwa nini? Kwa mengi. Si ndio hivyo eti? Alafu habari za talanta ambazo tuko tunazungumza kila siku, Yesu anasema ya kwamba mmoja alipewa talanta moja, mwingine akapewa talanta mbili, na mwingine akapewa talanta tano. Na kila mmoja yule ambaye hakutumikisha talanta yake, eti yule ambaye hakutumikisha talanta yake alinyang'anywa na ile yenye alikuwa nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako, usipoitimiza ile kusudi, inaweza ikasababisha ukabaki jinsi ulivyo, inaweza ikasababisha tukabaki wa maskini, lakini sio mpango wa Mungu sisi tuwe wa maskini. Sema amen. Yeah. Mtumishi wa Mungu anafika. Kwa hiyo tunaendelea na pointi nyingine. Kwa nini si mapenzi ya Mungu mtu awe maskini? Kwa sababu Mungu ndiye atufundishaye kupata faida. Mungu wetu tunayemwabudu na kumtumikia katika Kristo Yesu si Mungu wa hasara, bali Mungu wa faida. Imeandikwa hivi katika Isaya 40:48-17. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli hasema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Haleluya. Eti Mungu wa Israeli ndivyo amenena mwenyewe katika Isaya 48:17 ya kwamba yeye Mungu pekee ndiye anayetufundisha sisi ili tupate jinsi ya kupata faida. Na ili tupate ile faida anafanya nini? Eti anatuongoza katika njia inayotupasa sisi kuifuata. Njia pekee ambayo sisi tunayopashwa kuifuata. Na anapotuongoza katika ile njia tunayopashwa kuifuata, anafanya nini? Anatuongoza sisi na kutufundisha kupata faida. Unapofuata njia yake, anakufundisha jinsi ya kupata faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana faida tunashindwa na kuipata kwa sababu hatuifuate zile njia ambazo yeye anatuongoza. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda tunaelewa polepole ya kwamba ni kwa sababu gani wengine wako wa maskini na ni kwa sababu gani wengine wako matajiri, na ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya wewe kupata faida. Njia ni moja tu, ni kufuata njia zile ambazo yeye mwenyewe Mungu anazotuongoza. Haleluya. Wiki zilizopita mtumishi wa Mungu Recho mjakazi wa Bwana alikuwa anatufundisha kuhusu kusikia kutoka kwa Mungu. Unaposikia yale ambayo Mungu anapokuambia ndio itakao kupelekea huku, itakao kufikisha kwenye hatua ya kusema Mungu afanye nini, akufundishe jinsi ya wewe kupata faida. Kwa sababu hiyo ndio maana kila mtu ndani yake ameumbiwa kupenda kufundishwa ili apate faida katika mambo anayoyafanya.
Mungu akifundisha kupata faida, njia utakayotumia kupata faida itakuwa njia ya haki, na faida hiyo haitakuwa kwa ajili yako mwenyewe, bali utawashirikisha na wengine pia faida yako. Hivyo watu wengi kwa kutokuwa wavumilivu na kutokujali mafundisho ya Mungu, wameamua kujipatia faida kwa kuwadhulumu, kuwagandamiza na kuwanyanyasa wengine. Na inasikitisha jinsi wanavyomshirikisha Mungu katika faida najisi namna hiyo, wanaposema ya kuwa ni Mungu aliyewasaidia. Ndio ulimwengu wa leo jinsi ulivyo. Haleluya. Kwa kutafuta faida, hata ndani ya makanisa Wakristo wanajaribu kutafuta, wanapenda wapate faida za uharaka haraka kwa kushindwa na kuwa wavumilivu. Alafu baada ya kufanya vile, matokeo yake inakuwa wanamhusisha Mungu katika yale mambo. Lakini kitu kikubwa nitakacho kukuomba mpendwa, wewe baki katika nyayo za Mungu. Muhusishe Mungu, mshirikishe Mungu, fuata njia zake, nawe utaona mkono wake. Hivyo si mapenzi ya Mungu tuwe maskini. Ndio maana anatufundisha ili tupate faida ya halali. Kwa ajili hiyo imeandikwa, mwimbaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Waefeso 4:28. Baba, tusomee hapo. Tusomee hapo watu wasikie habari ambazo ziko mahali hapa. Mahali hapo imeandikwa nini baba? Tusomee hapo. Waefeso 4:28. Mwimbaji asifanye nini?
Waefeso 4:28 sema hivi:
Mwimbaji
mwibaji, sio wa kuiba, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
wa kuiba.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso anatuambia wazi ya kwamba mpendwa, tusiendelee kuwa wamwizi, tusiendelee kuwa wa kuiba, tusiendelee kuwa hata wa kumuiba Mungu. Unajua kenye kinasababisha tunamuiba Mungu ni kwa sababu hatufanyi kazi. Haleluya. Maana tungelikuwa tunafanya kazi, usingelikuwa unamuiba Mungu. Maana unajua ya kwamba wakati wowote ule zitaingia. Na kama uko na muiba Mungu na uko na kazi, ole wako. Haleluya. Lakini muibaji, mtu anayeiba asiibe, bali ajikaze kufanya nini? Kufanya kazi. Na anapofanya kazi, Mungu mwenye kutusaidia, Mungu mwenye ambaye anatufundisha, Mungu mwenye anatupa faida, atakuja, atakupa faida. Haleluya. Na utaonekana unamjibu, unakuwa pale kwa kumsaidia mtu mwenye hitaji. Na ndio nikifika hapa saa moja huwa najisikia tuko baadhi ya kanisa moja ambao huwa tunasaidia watu katika mahitaji hapa Stockholm. Haleluya. Tunaweza tusikupe, lakini huwa ninajitapa kwa sababu ni mmoja wapo wa kanisa. Nina shida ya 10,000. Sawa, una shida ya 10,000, uende kwenye hazina ya kanisa, tutakukopa 10,000. Unajibu kwanza mahitaji, mahitaji yako yanaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina haja ya 100,000 ya makroneri, kuja tu kwenye kukanisa, tutakwambia kwamba laki kroner utazilipa miezi ngapi. Shida inakuwa sasa tunapokupa 100,000 ya makroner, ukifikisha tu tunakuwa sawa vile sasa ndio tumekufukuza tena mkanisa. Hiyo ndio shida. Na ndio sasa itasababisha basi na sisi tunaanza kwa tunasema kwamba hapana, hatutapana.
Bwana Yesu asifiwe. Na ili tufanye hivyo ni kwa sababu kuna wale ambao wanafanya kazi na baada ya kufanya kazi wanakuwa wanamkumbuka Mungu, na wanapomkumbuka Mungu inatufanya sisi kanisa kujibu katika mahitaji ya watoto wa kanisa. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi, na wale wanaochapa kazi tuendelee kumtolea Mungu. Ole wako wewe ambaye uko katika kundi hili la waibaji na unaendelea kuwa muibaji mpaka leo. Ujiulize sasa kwamba utamuiba Mungu mpaka siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya Samayob ukaingiza 5,000, ulimpatia Mungu ngapi? Haleluya. Ulimpatia Mungu ngapi? Alafu kazi ikishindikana kupatikana, unaanza kuwa wamekuroga. Eh? Eti, unaanza kuwa wamekuroga. Alafu tena Mungu akikupa kazi anasema acha tena nimupatie mtoto wangu nione kama atani nani. Unaenda unamkumbuka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unamsahau. Ndiyo sababu mojawapo wa kusema uchumi wetu kuwa mdogo. Jamani, acha niwaambie siri. Siyui mkambi yenye mlikujaga, eh? Siyui mkambi yenye mlikuyaka. Lakini mkambi yenye siye tulikutokaka, kuna taifa hili moja ambao ni Waheri. Na tunasema kuwa Waheri hao watu wanajua kutoa. Hao watu wanajua kutoa. Ni wanani bana? Mtumishi wa Mungu unaweza ukawakumbuka? Ni wanani? Wanyabwisha. Haleluya. Wanyabwisha wa kwenye sisi kambi yenyewe tulitoka ni Waheri. Hakuna masikini kati yao. Hakuna masikini kati yao. Basi kudanganya. Mkambi yenyewe tulikuwa kanisa yao haina mpinzani. Muvile sasa ukienda, hiyo ni ya mkambi, ukienda ya muvile unasikia kama vile umefika paradiso. Na ungali hapa wapi? Hapa duniani. Unajua ni kwa sababu gani? Wanajua siri ya kutoa. Haleluya. Wanapomtolea Mungu, mchungaji ana haja ya gari, ni dakika 5 mchungaji amepata gari. Haleluya. Vijana wanacheka jua, wanajua habari zao. Na ndio maana Mungu anawabariki. Sisi hapa tukisema tunahitaji ngoma hapa tutapiga mpaka na fimbo hapa ili ngoma ipatikane. Kwa hiyo tujifunze kutoa. Wakati tulipokuwa tunakuwa na ibada, tunakuwa na kutoa sadaka Jumapili kila mwisho wa mwezi. Wewe ukaangalia kwenye YouTube utakuta ile ibada ya cha kutoa ikifika tu ile ibada ya kutoa ikifika tu, uende ku YouTube muangalie kila ibada, uende utie ibada ya kwanza tarehe 26 mpaka 30 ya kila mwezi, ile wakati yenyewe tulikuwa tunatia kikapu cha sadaka kila nani, ukikuta ile ibada imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zilizokuwa zinajaa ni za kuanzia tarehe 5, tarehe 6 mpaka tarehe 20. Kisha watu kwanza wanapotea ndio wanakuja. Alafu tunahitaji Mungu atubariki. Mungu aweze tubariki kwa njia hiyo. Tunahitaji kujifunza kuwa watu wenye kujua kutoa, kama kutokumwibia Mungu. Tunahitaji kuwa watu ambao hatuibi. Hatuibiane sisi mmoja kwa mwingine. Hatuibiane mmoja kwa mwingine jamani. Watumishi wa Mungu, usimuone huyu ni mgeni, unaenda kumuonyesha banki monti, hii banki monti, mpaka unamwambia hii banki monti inalipishaka 500.
Banki moti inalipishaka 500. Ushakalipaka 500 ku banki moti wewe? Hivi inatoa 5,000, maana 500 ndio ya banki moti. Nitakuja kuipatia banki moti. Tusibiane sisi kwa sisi. Haleluya. Tusibiane. Tujifunze kutafuta. Tujifunze kutafuta. Mungu atusaidie kujua kutafuta. Kwa siku ya leo tunamalizia na hapa sababu ingine ambayo si mapenzi ya Mungu sisi kuwa au watu kuwa maskini. Wakorinto wa pili 8:9. Soma baba.
Pili mstari 8 mstari wa 9 anasema,
Unasemaje?
maana umejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Jinsi alivyo.
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Amen.
Amen. Yesu Kristo alikuja hapa duniani. Alikuwa tajiri mbinguni. Alikuwa na dhahabu na kila kitu. Akakubali kuviacha. Akaja kuwa maskini hapa duniani. Eti sababu kubwa ya yeye Yesu kuja kuwa maskini hapa duniani ilikuwa kwa ajili ya sisi ambao ni Wakristo. Wewe ambaye ni Mkristo upate kuwa tajiri kwa ajili ya umaskini wake. Haleluya. Sisi ambao tunamjua Kristo tukuwe matajiri. Haya, huu utajiri anayosema hapa sio tu utajiri wa kiroho. Ndio wewe ulishajaa ushakuwa tajiri wa kiroho. Yaani kidogo tu ukisema tu hivi andiko inatoka. Kidogo hivi ukitembea hivi raba baba baba. Hata huko na mke wako unatampatia kisi hivi, maneno yanaanza shuka ya mbinguni. Sio huu utajiri tu, bali na utajiri wa kimwili. Kwa sababu alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Mpendwa, sisi tuna uwezo wa kuwa matajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu. Haleluya. Kikubwa tu ni kufuata nyayo zake. Unajua, kila mara huwa nawaambia, Yesu aliwaita, walimjia Yesu akamwambia, mwalimu, hatuna kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba inahitajika huko. Yesu akamwambia, mjiangalie, mjisope mifuko. Wakamwambia, hatuna mifuko, hamuna kitu. Akamwambia, Yakobo, pita huko. Petro, mpite huko. Mwende baharini, chukueni ndoano. Simple. Haleluya. Chukueni ndoano, nendeni baharini. Ile samaki ya kwanza yenye mtafanya nini? Sipendi mkaroe samaki za mingi mkiwe kuuzisha tupate kodi. Alikuwa na ile uwezo wa kuambia mwende mkaroe samaki za mingi, mulete zile samaki tuuzishe na tulipe nini? Tulipe kodi. Lakini hakuwaambia hivyo. Aliwaambia mwende mtaroa samaki, mkisha kumaliza kuroa ile samaki, muikate butumbo tumbo, muchukue pesa za kuenea kodi mkuyelipa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo wakaenda, wakafika, wakaroa, kuingiza, wakaroa samaki ya kwanza. Waliporoa samaki ya kwanza, wakakata matumbo tumbo, wakakata vingoro, wakapata vingorongoro vilikuwa msamaki, wakaenda lipa. Simple tu. Tifuata nyayo zake. Yeye atatuongoza na kutufundisha jinsi ya kupata faida. Haleluya. Alikuwa maskini kwa ajili ya kusema sisi tupate kuwa matajiri. Kwa kumalizia, acha nikupatie mfano wa tajiri wa kwanza katika ulimwengu huyu. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa tajiri kabisa. Baada ya kuwa tajiri sana, kila siku usiku Yesu akakuwa anakuja kumwambia, nataka mali yako yote uipane. Nataka mali yako yote uipane. Sasa yule baba akaanza kuwa, Mungu uko unaniambia nipane hii mali yangu, sasa nitakuwa mtu wa nani? Fikiria Mungu anakuja tu anaanza kukuambia kwamba ninapenda hii simu yako uende ukaitoe sadaka kwa kanisa.
Sasa yule baba akaikala yuko napigana na ile sauti kwa muda wa miezi 3. Mwisho wa siku akaamua utajiri wake wote akautoa, akaenda akapana. Baada ya kupana akawa maskini yule ambaye mpaka na viatu vya kusema aende kukanisa kwenye ibada alikuwa anaenda omba majirani. Hivyo vyako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sabuni ya kunawa akakuwa anaomba. Wakati mwingine ananawa bila sabuni. Baada ya muda wa miaka 2 anamuuliza Mungu, uliniambia nipane vitu vyangu kwa sababu niwe maskini hivi gisi ndivyo ulivyotaka. Alipomuuliza Mungu hivyo, Mungu akamwambia ya kwamba si mapenzi yangu mtu awe maskini. Ndipo Mungu akamujia kwenye ndoto akamwambia, na huyu bwana huyu kama ni mtenda zambi, kama aliingiaka muzambi, mimi ninayuaka tu watu wewe atapataka neema kwenda mbinguni, naye yuko ndani ataingia mbinguni. Utaniuliza kwa nini ataingia mbinguni? Wakati Mungu alipomjia sasa akamwambia, unajua, si unajua historia ya Yesu? Akamwambia ndio. Akamwambia sawa, cheza filmu ya Yesu. Hapana hii yenyewe tunaonaga theatre. Ndio akakusanya watu, wakapiga theatre ya Yesu, eti banasema uwanja wote ukachaaga play. Na ndio maskini ukaishaka, ndio ulikuwa mwanzo wa utajiri wake. Hapana huyu mwenyewe alituchezea sasa nani? Mwenyewe alituchezea hivi vya kutia vitu tunaanza project. Hapa wa kwanza walichezaka live ile ambayo ulikuwa ndio kwenye kulitokaka hivi theater, unasikiaga ba theater kwetu kunyumba theater. Ndio Mungu akamuinua tena. Baada ya kucheza theater akapigaka pesa akakufa mpaka na pesa. Mimi ninasemaka huyu mtu atafikaka mbinguni kwa sababu ya neema. Unajua ni wangapi ambao huwa wanaokoka kwa kuiona ile filme? Ni mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi? Yawezekana hata hapa katikati yetu hapa kuko wamoja pengine waliokoka kwa kuona tu ile filme. Hawakusubiriaka injili, hawakusubiriaka wengine. Wakati tu walipoona Yesu yuko anatundikwa msalaba pale, tish tish, wakaanza kulia machozi na wakapita na geuka. Haleluya. Ndio maana anasemaka huyu neema ya Mungu itakuwa kwake. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja anapookoka hapa duniani, anapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbinguni kunakuwa nini? Shangwe na vigelegele. Mbinguni kunakuwa furaha. Sasa kama mbinguni kunakuwa furaha kwa sababu mtu mmoja ameokoka, je, sasa wewe ambao umemsababisha yule mtu haokoke? Na huyu baba amesababisha maelfu na maelfu ya watu kumjua Yesu Kristo kwa ajili yake. Haleluya. Kwa hiyo nina imani ya kwamba huyu Mungu atamkumbuka. Yesu amejifanya kuwa maskini ili wewe na mimi tupate kuwa matajiri. Sasa swali inakuwa, kwa nini wewe na mimi tunakuwa maskini? Kwa nini wewe na mimi tunakuwa maskini ijapokuwa Yesu alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri? Lazima kujiuliza, lazima ujiulize, lazima nijiulize. Zaidi ya yote tumuulize Mungu, kwa nini tuko wa maskini? Mungu atakujibu na atakusaidia na atakubariki na atakuinua kiasi kwamba ambao hawakujui watasema umeenda kwenye frimba, watasema kwamba umeua watoto, umeua wake. Kumbe ni neema ya Mungu imekushukia kwa sababu umetambua na kujua lengo la Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu ili sisi tupate kuwa maskini. Kwa siku ya leo acha tumalizie hapo. Mungu atubariki. Unaweza kuwa na swali, basi ni muda mzuri nikupe nafasi ya kuuliza. Sikuwe pastor kwa jana pana nafasi ya kuuliza maswali.
Kama uko na swali kuhusu hii somo, basi unaweza uliza ili tukusaidie. Na kama hauna nao hapa sasa, ukifika kunyumba ukiipata, basi unaniuliza nalo hata kwenye simu, nitakusaidia. Acha Mungu akubariki wewe na mimi kwa usikilivu mwema wa siku wa neno lake kwa siku ya leo. Amen.
Asante sana, tunashukuru kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki mtumishi wake na sisi sote ambao tumesikia, Mungu atujalie neema na baraka. Kwa hiyo tunaingia katika matangazo. Tangazo la kwanza ni kusema kwamba tariki 1 ya huu mwezi wa 10 tutakuwa hapa kanisani katika hali ya kumwaga mmoja wetu ambaye atafanya harusi. Tunasema karibu nyote wapendwa wote wa kanisa la Neema kuwapo hapa kwa tariki hii 1 ya mwezi wa 10. Nadhani itakuwa ni Juma kesho. Sijui kama ni kesho. Tariki 1 tutakuwa hapa kumwaga dada yetu Nyota. Itakwenda kuangaa tena kule, sio tena hapa, tutakuja kumwaga. Kama unakuwa na kitu cha kumzawadia ukilete, na ili kwamba umpatie, itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri. Na wamama wanajua gisi watafanya mchango wao kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwake. Na tukasema kwamba tuna mpango au mipango fulani katika mwaka huu na mwingine ambao utakaokuja. Tutakuwa na huduma ya kutembea nyumba kwa nyumba kwa Wakristo wote wa kanisa la Neema, nyumba kwa nyumba, kuwatembelea na kuwasalimia. Tutakuwa na mkutano wa viongozi wote wa makanisa hapa Stockholm. Tutakuwa na huo mkutano. Tutakuwa na mkutano tena wa Wakristo wa kanisa la Neema. Ndio tunasema sema watoto, nadhani vile Wakristo wote wa kanisa la Neema. Hiyo ndiyo plani yetu ambayo tunakuwa nayo katika siku hizi ambazo ziko mbele yetu. Na nadhani hiyo kuna lingine. Na ule mtumishi wa Mungu Morisi ameondoka, na nadhani hivi sasa anakuwa nyumbani, hayuko tena pamoja nasi. Na kwa siku ambazo zinakuwa mbele labda atarudia tena kutuona. Hiyo ndiyo matangazo yetu ambayo tulikuwa nayo kwa siku ya leo. Kama unakuwa na swali la kuuliza, unaweza ukauliza. Kama hakuna, tusimame mara moja kwa ajili ya kukomboa muda wetu. Na tulisema kwamba wale ambao watakaokwenda kwenye harusi watuambie. Tulisema hiyo kwa juma kesho, juma jana ambayo imepita, na tuliona watu wachache sana, wawili tu, wawili watatu. Kesho siseme kwamba hatukuambia, lakini watu hawakuonekana. Asante sana. Kwa hiyo tutaomba Mungu katika hali ya kuaga mkutano. Tunamwalika ndugu yetu Baba Angel aombe Mungu kwa kumaliza. Karibu sana.
Baba, tunakupa asante, asante kwa Roho Mtakatifu Neema. Tunaenda kuanza ibada hii vizuri na kama ulivyotuagiza. Asante, tunaenda kutangaza kwenda mbalimbali. Hatua ya kwanza ni yako ya kuja malaika ya tatu yetu. Tunaenda kutia wale wote ambao hawakuja ndani ya mwako ili wajiandae wapate kukuja, na wale wote ambao wameumwa upate kwenda kuwaponya kupitia jina la Yesu Kristo ni mwamba na Mwokozi, tunasema.
Mungu atubariki kwa jambo hili. Twende na amani ya Yesu. Tupigie simu wale ambao wakufika leo, tuwajulie hali walikuwa namna gani.